Maandiko yanasema mambo haya ikamkuza Mungu, ikawa ukumbusho. Ikawa ukumbusho. Ikawa ni sanamu mbele za Mungu. Akiamka asubuhi, sanamu ya Kornelio kutoka na maombi iko hapo. Kabla wewe uombe, yake iko hapo daima. Yake iko kwa Mungu mfululizo. Mungu akachokana na hii sanamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akatumana amwambie Kornelio kwamba sadaka zako na maombi yako ya mtu binafsi. Nika hapa kuongea na mtu binafsi. Hata kama tuko wengi namna gani, Mungu anakuangalia wewe kama mtu binafsi. Hello. Bwana asifiwe. Andiko nasema ya kwamba kuna wakati Yesu aliingia hekaluni na mama yake kwenda kuomba. Watu walikuwa wengi, wakaondoka. Walipoondoka mama yake wakamwacha nyuma Yesu. Wakafikiri Yesu yuko katika kundi. Mbele kidogo wakagundua kila mtu ameenda zake, lakini mtoto wao hawajui ameenda wapi. Andiko nasema wakarudi nyuma pole pole. Wakarudi nyuma pole pole. Kufika nyuma ndani ya hekalu wakamkuta amekaa hekaluni na wazee anaongea neno la ufalme. Bwana asifiwe. Wakamuuliza, wewe mbona tuaibisha? Akasema, hamkujua ilikuwa inanipasa mimi nikae katika nyumba ya baba yangu. Hello. Hiyo ndio chanzo cha huduma yake. Sasa uweza kutembea na watu ukafikiri wewe uko sawa. Mungu yuko katika hii kundi. Mungu anakaa na nabii. Kumbe wewe uko mbali na yeye. Bwana asifiwe. Walipoenda nyuma, when they went back, wakamkuta hekaluni. Tunaporudi nyuma pale kwenye misingi, pale kwenye shina, tutapata kila ambacho Mungu ametupangia. Tutapata kila makusudi ya Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe. Sasa Kornelio huyu amenitia moto, amenichochea kwamba Mungu anataka aone historia na maisha yangu. Ushuhuda ni baadaye. Bwana asifiwe. Sasa akatuma malaika kwenda kumwambia, sala zako na sadaka zako ulizopeana basi zimefika kwa Mungu. Wacha uchukue hatua moja tu ambayo inamvuta Mungu aingilie maisha yako. Mambo hayafanyiki tu kiolela holela, hapana. Unaweza kuyasababisha ifanyike. Hello. Bwana asifiwe. Ni asubuhi mapema kabisa. Sitazamia waanze kusinzia mahali hapa. Asubuhi mapema nakwambia ya kwamba unaweza kufanya jambo moja tu nikakuelekeza kwa Mungu ama kupitia kwa mipango ya Mungu, na Mungu akachukua hatua juu yako, alafu ikabaki historia, ikabaki misemo, ikabaki hata wewe mwenyewe ukiulizwa unashindwa, nasema sijui ilianzaje. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu gani? Kurudi kwenye misingi, kurudi kwa wale watu walikuwa wanafanya. Watu walikuwa wanaomba serious. Wacha hii yenu siku hizi naona mtandao watu wanaomba, anapiga magoti ili apigwe picha asambaze. Wewe wachoka bwana, wewe wachesa bwana. Upige picha kwa mtandao usambaze. Ati ni maombi. Wacha mchezo. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanaomba kufa kupona, ifanyike ama isifanyike. Bwana asifiwe. Halo, hiyo ndio mambo imefanya Kornelio maombi yake ikawa ukumbusho, yakiwa ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka zako zikiwa ukumbusho, hata kama kanisani kwako hakutambui, lakini imekuwa ukumbusho. Bwana atakutumia mtu, Bwana atakutumia malaika akueleze la kufanya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ameitwa tofauti. Mimi mwelekeo wangu na mwito wangu si wewe umeitwa. Bwana asifiwe. Sasa usiniangalie ukasema kwani wewe umefika wapi? Si lazima nifike pale unataka nifike. Mimi nitafika pale nataka nifike kwa uwezo wa Mungu.
Ambaye nataka nifike hapo. Naweza nichelewe, lakini nitafika, nakwambia. Maana naweza yote katika yeye anitie nguvu. Hii, elewa hii kitu. Hii si mambo ya chini. Hii si mambo ya mipangilio ya chini. Hii ni Mungu kuhusika na maisha ya mtu. Wakati umemuinfluence, wakati umeattract mambo yake, anahusika moja kwa moja na wewe. Na hatua zote, vipingamizi vyote, yeye anaondoa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Narudi. Nini? Nilipoambiwa ya kwamba mimi nitakuwa hapa. Mimi kutoka kwangu nilichimba kwenda jimboni. Mara nyingi hutembea. Lakini kwa nusu muda wa saa nzima Bwana aliongea na mimi akasema najua utapata nafasi. Nikasema sijui, maana wale wandugu wako mbele ni werevu kuniliko. Sijui kama nitapata nafasi. Mungu akaniambia utapata nafasi. Na ukipata nafasi, mwambie wale watu kazi ya ufalme wa Mungu anafanya mwenyewe. Anafanya mwenyewe. Anahusika na wewe moja kwa moja. Kama hatahusika na wewe, sahau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu akaniambia kazi ya Mungu si lazima yeye mwenyewe ashuke ndiye afanye. Anatumia watu kama wewe kufikisha wewe mahali unataka uwe. Halo. Halo. Najua watanipata. Mambo ya mtu ama mambo ya kuhusu watu Mungu hufanya, lakini anatumia watu wengine kwa agent wa kufikisha wewe mapenzi yako. Ndio maana anasema mimi nilikuwa natamani hapa nimuone akishuka kwa Kornelio, maana amechokana. Akasema hapana, nenda kwa Simon mtengenezaji ngozi, kuna jamaa anaitwa Petero, mwambie acha akueleze yale ambayo yakupasa ufanye. Si lazima yeye aje, si lazima. Ndiposa ukisema kwamba mimi nimeokoka nampenda Mungu peke yake, mimi haja yangu ni Mungu peke yake, utachelewa. Utachelewa. Bwana asifiwe. Maana Mungu lazima akuunganishe na mtu ambaye amempa ufahamu kuhusu maisha yako. Akamwambia nenda kwa Simon mwenye kuchonga ngozi, kuna Petero hapo, yeye ni mgeni. Yeye ni mgeni hapo, sio kwake. Kwa hivyo inawezekana pia Mungu akatuma mtu kwa sababu anajua kuna mtu ambaye angaa hako kwake, lakini amehifadhiwa kwa ajili yako. Amehifadhiwa kwa ajili yako. Ametengezwa kwa ajili yako ndugu. Hii mambo ya kusema mimi sitaki kujua, mimi peke yangu yatosha, itakubalisha. Bwana asifiwe. Yeye Simon, walipofika kwa Simon mtengeza ngozi, maandiko yanasema, sikiza hii. Maandiko yanasema Petero mwenyewe ni Myahudi, mwenye sharia, mwenye kufuata sharia. Hawezi kuchangamana na mataifa. Hawezi. Sharia ama Wayahudi hawana ushirika na mataifa ama Wasamaria. Ndio mnaona Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, mwanamke anamwambia sisi Wasamaria hatuna uhusiano na nyinyi Wayahudi. Bwana asifiwe. So Petero alijua kwamba mimi na hawa watu wa mlimani na hawa watu wa kutoka Nyanza, mimi sina uhusiano nao. Bwana asifiwe. Halo. Sana mpenda Mungu kwa sababu nini? Akaenda akamkamata Petero. Petero yuko katika mahali amealikwa, ameandaliwa chakula kizuri, ni mgeni, kama ni kuku inaandaliwa. Lakini maandiko yanasema ghafla yeye Petero akashikwa na njaa. Akashikwa na njaa. Si kwamba masaa ya kula ilikuwa haijafika, lakini Mungu akasababisha Petero ashikwe na njaa. Bwana asifiwe. Hawa employ ya kwamba Mungu asababishe mtu mwingine ahangaike kwa ajili yako, ahangaike kwa ajili yangu, ahangaike na ikiwezekana ambadilishe ili afuate mkondo wa kuja kwako.
Kama sio wewe, tungekuwa wapi sisi?